Sara! Sara!
Kipemba nateseka mie. Mie Mpemba napata tabu mie Mpemba.
Sikiliza nikwambie. Wajibu wa huu mfereji unayemkuta ndo huyo huyo. Umesikia?
Bwana, wewe bwana mkubwa. Unafikiri nakuogopa?
Nini?
Sikiliza bwana.
Nini?
Usinichafue.
Nitakupiga ngumi.
Sasa nakwambiaje, huyo mdogo wako sisi tunaye na yuko ndani tena anakula vizuri.
Yote hayo natenda kwa namaanisha kwamba sina kuogopa.
Mimi nakaa nalifikiria sana suala letu la ndoa mimi na wewe, kutokana kaka yako na kakangu mimi hamna maelewano.
Sielewi, nifahamishe nielewe.
Kajua kama mimi nina mimba.
Lakini hivyo vengine zungumza mkufahamu, hivyo vengine sikufahamu, maana nichanganya wanipiza piza huko nishakufahamu.
Na weye ukajivisha vijora huko kwenu, nitampelekea ujumbe Sara, mie siye.
Nitakukata sasa hivi. Wanifanya ushenzi wote kaongea sasa na mie. Wewe hujui ulichokitenda kwangu.
Shoga yangu Bahati ile anakupenda mwenzako, yuko tayari hata kuoe.
Kulezembe mama, mzimu wachulalula, mzimu wachulalula mama.
We mzee ni mwanga.
Mie mwanga mie.
We ni mwanga, na umwanga wako unaoanzia kwenye mashamba yetu mpaka katika nyumba yetu.
Sikiliza nikwambie. Swala la ndoa ni letu sisi wenyewe, na tukiamua sisi tu ndoa inapita.
Wenda mbio. Amba kweli. Amba yule kanomia kweli, mbona vinampata? Nampiga vibaya lakini sijamvunja.
Juzi mpite njiani huko ni mkutu Fatuma.
Una kutu?
Ni mkutu Fatuma.
Waswahili husema livunjikalo huagae, na hili lishavunjika na maji yakishamwagika hayazoleki.
Ah, tena mikono sasa unaanza kuja
Nakwambia bwana Sheha na matatizo
Usilete bwana wewe bwana.
Havipi?
Poa.
Tushasameheana.
Hapa kila kitu roho safi.
Hana shukuru mfupi.
Kwa hili swala la shamba tumemalizana.
Hana
Kama litatokea jingine tusameheane.
Nakushukuru mtu mfupi.
Haya na wewe mwenda wazimu.